Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi faddala bani adama bil ilmi wa sharafa al anami bi sahibil maqami. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Ndugu Muislamu ambaye tupo pamoja katika muda na wakati kama huu katika kipindi kama hichi. Leo ni ndugu yenu Al-Ustadhi Ayub bin Khatib. Tunakwenda kutazama mambo ambayo yanafungua riziki na kisha tutakwenda inshallah kutazama yanayofunga riziki. Kwa nini riziki zifunguke? Au kwa misingi gani na njia gani ambazo zitapelekea riziki zetu kufunguka? Tutaanzia hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Sadaqallahu alazim. Sababu ya kwanza ambayo inaweza ikapelekea mwanadamu kufungukiwa na riziki, Allah amesema ni kuwa na hofu na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utapokuwa na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa sababu nitakazozieleza ni mojawapo kufungukiwa na riziki. Kwanza ni kuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hofu ni kitu gani? Au takwa ni kitu gani? Kwa nini Allah sema wama yattaqillah? Kwamba yeyote atakayemwogopa Mwenyezi Mungu, yeyote atakayekuwa na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, atampa matokeo ya kwenye uchumi, matokeo kwenye biashara, matokeo kwenye maisha. Na hali kadhalika akasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atampa riziki, atamfungulia riziki, atamfungulia mirija ya riziki kutoka pahala ambapo mtu huyu hafahamu imetoka riziki hiyo wapi. Kwa jambo la kwanza ambalo linapelekea mwanadamu kufungukiwa na riziki, jambo la kwanza ni takwa, kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, atawakulu. Tawakulu maana yake nini? Kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila nyanja na kwa kila jambo na kwa kila sekta. Utakapomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango ya riziki. Kwa hiyo jambo la kwanza, kuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza yale ambayo Allah amekuamrisha na ameyataka uyafanye, uyafanye, na amekutaka uyaache, uyaache, usiyafanye. Hilo ni takwa. Jambo la pili, atawakulu, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii atawakulu ina yanqasimu qismain, ina pande mbili. Hii tawakul ina pande mbili. Unaposema mimi namtegemea Mwenyezi Mungu, mimi namtegemea Mwenyezi Mungu, ni kweli unamtegemea Mwenyezi Mungu kwa tawakuli gani? Kuna tawakuli mahadhi. Kuna tawakuli mahadhi. Aina ya kwanza ni tawakuli mahadhi, ndiyo ya mimi, ndiyo ya wale wacha Mungu, wale manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale salihin, wale salaf salihi walikuwa na tawakuli mahadhi. Hii ni tawakuli mahadhi. Kwa hiyo tawakuli mahadhi sasa hivi hatunayo, wachache sana. Ni tawakuli ambayo kila jambo wewe umemwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana kula kwako, kuvaa kwako, kunywa kwako, kulala kwako umemkabidhi Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu, mimi sasa dunia naiweka pembeni na kaa ndani, najifungia mlango ndani, nafanya istighfar na tahalil na salatu Nabii sallam na kutegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio utakaniletea. Tawakuli hii mahdhi ilithibitika kwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Tawakuli mahdhi ilidhihirika kwa nabii, kwa mama yetu, mama wa Kiislamu au mama wa Isa mwana wa Maryam au Maryam mwenyewe mama yake Isa. Mama yake Isa Zakaria aliingia mihrabuni akamkuta anakula, akamwambia anna laki hadha, we Maryam, we umetoa chakula hiki wapi? Riziki umeitoa wapi? Akasema hadha au huwa min indillah, kwamba hii riziki imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tawakuli mahadhi. Ibrahim mama yake alipomzaa alimweka mapangoni kukataa mfalme Namrud asimwathiri. Mama yake alipokwenda baada ya siku ya saba akakuta kidole gumba kinatoa maziwa. Hii ni tawakuli mahadhi. Mtume wetu Muhammad vidole vyake vilitoa maji. Hiyo ni tawakuli mahadhi. Naeleka hivyo. Kwa hiyo ni tawakuli mahadhi. Aina ya pili, kigawanyo cha pili cha tawakulu Inaitwa atawakulu sababi, tawakulu ya sababu. Unamtegemea Mwenyezi Mungu kwa asbabu, unamtegemea Mwenyezi Mungu kwa asbabu. Una duka wewe, una shamba, una mimea, una mazao, una kibanda, una kimeza, una kishughuli kiofisi fulani cha kushughulika nacho, basi hii ni tawakuli sababi. Unamtegemea Mwenyezi Mungu lakini kwa sababu fulani, kwamba kuuza kwangu nyanya ndio sababu ya kutoka, sababu kula kwangu, kuuza kwangu kitu fulani ndio sababu ya kupata riziki. Hii ni tawakulu sababi. Naelekea hivyo. Kwa hiyo tawakulu sababu ndio tumeingia wote humo. Changanyikeni, mimi naizungumza, wewe msikilizaji, tumeingia kwenye tawakuli sababi, kwamba bila kuuza kitu fulani, bila kujishughulisha na jambo fulani, bila kuwa fundi cherehani, bila kuwa fundi washi, bila kuwa fundi nini, basi nitakuwa kula kwangu ni shida. Kwa hiyo inabidi utafute uchakalike, uamke asubuhi mapema, baada ya asubuhi ukachakalike, uende kuhangaika, ukatoe mifereji mitaroni uchafu, ukafajie barabara. Hii ni tawakuli sababi. Unamtegemea Mwenyezi Mungu lakini kwa sababu ya kitu fulani. Umeajiriwa wewe, basi ni tawakuli sababi, kwamba sababu yangu mimi kuwepo hapa ofisini ndio sababu ya familia yangu kula, kusoma na kuendelea na kujenga. Sasa we, hii ni tawakulu sababi. Kwa hivyo miongoni mwa kufungukiwa na riziki, kwanza kuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pili uweke tawakulu, tawakul. Sasa we, tatu istighfari. Istighfari, kuwa na dumu na istighfari. Ndio Allah anasema fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, akaeni mwenye kutoa rehema zake. Kwa hivyo kwa kule kumtaka istighfari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunafungua milango ya riziki. Hizi ni miongoni mwa asbabu ambazo zinapelekea mwanadamu kufungukiwa milango ya riziki. Kwanza takwa, pili tawakkul, tatu istighfari. Na ndio maana hata Allah alipomtuma Nuhu alimwambia waambie umati wako wamtake msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakimtaka msamaha Mwenyezi Mungu Ta'ala, yursili samaa alaikum midrara, atakunyeshelezeni mvua, mvua ambayo italeta mimea, mvua ambayo itaotesha mimea, mvua ambayo itaotesha matunda na mambo mbalimbali kupitia istighfari. Sawa sawa. Kwa hiyo istighfari ni moja ya njia pekee miongoni mwa njia za kufungua milango ya riziki. Kwa hiyo mimi na wewe tujitahidi sana kuchakata mambo haya matatu miongoni mwa mambo ambayo yanafungua milango ya riziki. Kwa hiyo ukiwa na takwa, ukifanya tawakkul, ukafanya istighfari, lazima utafungukiwa milango ya riziki na wala hakuna wa kuziba hapo. Ndio maana Mtume wetu Muhammad akatufundisha akisema, unapokuwa umefungukiwa na milango ya riziki sasa, basi fanya alhamdu, bimaana uwe unadumu kumsifu Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema alhamdu ala ni'mati amanu lizawaliha, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema anazokupa, basi ni moja ya kujiwekea hifadhi ya neema ile kuto kuondoka. Kwa hali kama hii, nimeona nielekeze baadhi ya mambo ambayo yanafungua riziki, yanafungua milango ya riziki. Kwa hiyo haya ukayakamata, ndugu Muislamu, utafanikiwa na utafaulu. Miongoni mwayo takwa, tawakul, istighfari. Twende tukatazame sasa inshallah mambo ambayo yanaweza yakapelekea kufunga milango ya riziki. Tukatazame sasa mambo ambayo yanayofunga milango ya riziki. Una kazi lakini maisha bado magumu, umeajiriwa, umejiajiri, unajishughulisha, lakini bado maisha ni magumu. Tena inafikia hata afadhali ya yule ambaye hajishughulishi kabisa. Kwa nini? Tumekosea wapi? Tuna kitu gani kinapelekea hivyo? Miongoni mwa asbabu zinazopelekea kufunga milango ya riziki, jambo la kwanza kabisa, kuondosha hofu kwenye moyo dhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuondosha hofu katika moyo dhidi ya kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilo linapelekea mtu kuziba milango ya riziki. Pili, maasiyatillah, kumwasi kwa aina yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunapelekea kufunga riziki. Tatu, alhusda, husda inapelekea pia kufunga milango ya riziki. Nne, albukhlu, ubakhili. Kama mtu atakuwa ni mtu wa husda, kama mtu atakuwa ni mtu wa kufanya maasi, kama mtu atakuwa hana hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au mtu huyu siku zote yeye hataki kujishughulisha kwa kumweka Mungu mbele, bimaana Hataki kabisa kusikia habari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana inapelekea mpaka kuwa bakhili. Basi mtu huyu pia yuko mashakani kufungiwa milango ya riziki. Kuna kisa hapa kifupi. Bwana mmoja wakati wa Nabiiullah Musa alayhi salatu wasalam, huyu alikuwa ni mwanamama. Huyu mwanamama alikuwa mkulima, na kila mmoja ashike hapa sana. Huyu mama alikuwa mkulima sana, na kila anapofikia wakati wa hasdi, wakati wa mavuno, anachukua nusu ya mavuno anatoa sadaka kuwapa watu, ndugu, jamaa, rafiki na wapita njia. Ikawa ndio desturi yake hiyo na ada yake hiyo. Lakini baadaye shetani akamchezea, na siku zote huwa nivyo, akawa ameingiza bukhlu, ubakhili katika nafsi yake. Akawa makao amevuna, hakutoa chochote. Alipoweka ndani akaona, kumbe napata mengi, kumbe kule kutoa najiathiri, majitu yamekaa hayafanyi kazi, mimi nayapa. Akaingiza kwenye nafsi yake ubakhili. Siku moja Nabii wa Mwenyezi Mungu Taala Musa akawa anapita pale jirani na yule mama. Yule mama ana mwaka wa tatu, mavuno yake yameingia hitilafu. Labda alikuwa anavuna junia, anapanda junia moja, anavuna junia 200 mpaka 300. Leo anapanda junia moja, anapata nusu ya junia. Huyu mama akaumia sana. Kwa nini mwanzoni nilikuwa napata zaidi, leo napata kidogo? Haiwezekani. Akamwambia Musa, wewe unakwenda kuongea na Mwenyezi Mungu, naomba uniambie Mwenyezi Mungu, nimekosea wapi, pahala gani ambapo nimeteleza mpaka inafikia leo navuna mavuno machache hivi? Musa akasema hilo tutamuuliza, nitamwambia Mwenyezi Mungu. Musa ameenda ameongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yake. Baadaye Musa anataka kurudi, Mungu akamwambia kuna mja wangu akutuma wewe, mbona hujaniambia habari zake? Sema yeye Mwenyezi Mungu, kuna mja wako mama huyu. Mwanzoni huko nyuma alikuwa kilima anavuna sana. Analima kidogo, kashamba kidogo, hekari moja anavuna sawa sawa na mazao ya hekari 10 mpaka 100. Leo anapanda hekari 2 3, anavuna nusu ya hekari, mazao yote. Sasa anauliza sababu nini, au wapi ametreza na nini afanye? Akamwambia Musa, sikiliza, huyu mama kabla ya hapo alikuwa akilima anatoa sadaka. Kila akilima nusu ya mazao yake anatoa sadaka kugawia kwa maskini, marofa na watu na wasiojiweza. Leo huyu mama hatoi sadaka ya aina yoyote, akivuna ni chake chake. Kwa hiyo kwa hili amefikiria kwamba kulima kwake ni akili yake ndio inamtuma, kulima kwake na kuvuna kwake mazao mengi ni sababu ya kuwa na akili nyingi sana. La, kama ingelikuwa ni akili ndio inasababisha watu wapate pesa sana au wapate uchumi sana au riziki ziwe nyingi sana, basi wale wasio ambao si wasomi wangekula mchanga. Kamwambie kwamba kwa kutokutoa kwake sadaka ndio imepelekea yeye kujiathiri, kutokufungukiwa riziki. Kwa hivyo kama atatoa na mimi nitafungua milango yangu, ila kama atabania basi naendelea mimi kubana milango yangu. Kwa hiyo sababu ya sita ni ya tano, albukhlu. Sababu inayopelekea watu kutokufungukiwa riziki ni kutokuwa na ule utu wa kutokutoa kile ulichokipata. Kwa hiyo unachokipata si chako chote. Ukipata 10,000, 20,000 si yako yote shekhe. Kuna takriban makundi 8 wanatazama hiyo 1000 yako. Kuna makundi 8 yanatazama shilingi 10,000 yako. Kuna makundi 8 yanatazama hiyo milioni yako. Naelekea hivyo. Kwa hiyo ndugu Muislamu, katika sababu ambayo inapelekea kufunga milango ya riziki, kwanza kuondosha hofu dhidi ya Allah. Ukiwa huna hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi uko hatarini kujifungia milango yako ya riziki. Pili, ukiwa katika kundi la watu ambao ni wa kufanya maasi sana, basi upo katika watu ambao wa kujifungia riziki. Tunaposema kumwasi Mwenyezi Mungu ni kuacha yale ambayo alikuamrisha kuyafanya. Sasa we yote uko na haya mimi nayafanya, basi uko hatarini kujifungia milango ya riziki, kwa sababu ni moja ya sababu. Tatu, husda. Husda inapelekea kufunga milango ya riziki. Nne, kama tulivyosema, ubakhili. Tano, kutokutoa sadaka. Hii inapelekea pia kuziba milango ya riziki. Na sita na la mwisho katika sababu ambazo ni miongoni mwa sababu ambazo nimeona nizieleze kwa leo, sita ni kutokufanya wingi wa istighfari. Sasa we unapofanya istighfari lazima utakumbuka wazazi wako, utamkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah Taala anasema ndani ya Qur'ani sura Nuh, Nuhu alikuwa anaambiwa na Mwenyezi Mungu aseme rabbi ighfirli wali walidayya wali man dakhala baitiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minati, kwamba kufanya istighfari kuombea, kujiombea wewe, kufanya istighfari kuombea wazazi wako, kufanya istighfari kuombea waumini. Unapodumu kufanya istighfari na kuombea dua wazazi wako, unakuwa umejifungulia milango ya riziki. Unapoacha kuombea dua wazazi wako na istighfari, pia inafunga milango ya riziki. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, toa pekee ndio itakusababisha kufungua milango ya riziki, na kutokuwa na hofu na Allah Taala na kuenda katika maasi na kufanya husna na ubakhili, hii inapelekea kuziba mifereji ya riziki. Kwa utazidi kupiga mark time siku zote na kulia na kulalamika, na hayo yote malalamiko yatakusaidia chochote. Ndugu Muislam, nikupe muono na mwangaza kwamba ili fungukiwe na riziki, dumu katika toa ya Allah Taala, ili uepuke na uzio wa riziki kuwa mfinyu, dumu katika hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama unataka kurudishe mabalanda ni kwako kuwa katika watu ambao ni hohe hai, kujifungia riziki mwenyewe, basi dumu katika hayo tuliyoyasema ambao ni sita, yatakuathiri sana na utatembea duniani kwa waganga na kila sekta, hautopata mafanikio. Mafanikio yako wewe ni kufanya kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislam, nikombe sana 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 katika imani, tudumu katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo pekee itakupelekea kutokufungukiwa na milango ya kuwa finyu riziki. Ili riziki yako istawi na iwe pana, dumu katika toa. Wallahu waliyusalihin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.